Manispaa yetu ya Tabora tunayo jumla ya kilomita 775.64 na tunazo jumla ya barabara 951
Kilomita 700.
75.64 na tuna jumla ya barabara tunazozitambua 951. Tukitaka kutengeneza hizo barabara 775.64, sisi bajeti yetu ni kama milioni 20 kwa kilomita. Tunahitaji bajeti ya zaidi ya bilioni 15 kutengeneza hizo barabara. Bajeti tunayoipokea kwa mwaka ni bilioni 1.4. Bilioni 1.4 kutengeneza hizo barabara. Kwa hiyo na wewe mwenyewe utalinganisha out of bilioni 15 mpaka bilioni 1.4. Nachokisema sasa kupitia kwenu nani, waheshimiwa madiwani, mimi naomba kitu kimoja, tushirikiane kwa kitu kimoja. Kwanza niombe, serikali inatumia gharama kubwa. Waheshimiwa madiwani, karabati moja ndio bajeti ile ya mafuta. Karabati moja sisi milioni 4.5. Sasa wewe kweli watakupa milioni 5 hapo ujenge karabati moja? Kwa hiyo naomba, kuna baadhi ya barabara ambazo zinapita kwenye majaruba, yani wananchi wanalima pembezoni. Wakati wa ile mvua inapokuwa kubwa wanafanya nini? Wanaziba, then wanaruhusu yale maji kupita kwenye nani. Shahidi ni mheshimiwa nani? Mheshimiwa nani? Mlingling. Tulikuwa naye hapa. Wakati tunaenda barabara yako mheshimiwa. Nimetoa hela pale kumconvince. Lakini ukipita tu kaona ni TARURA, utapata matatizo makubwa baadaye. Ambaye hayasoviki sasa hivi. Sina hela mimi pale ofisini, hata ukija pale sina hela mpaka mwisho wa miradi yote. Nimesevu shilingi ngapi? Nione zile sehemu za kurekebisha. Kwa hiyo tuwe na machungu, waheshimiwa madiwani. Hii ni Tabora yenu, sisi wengine tunapita. Mtu unakuta na nani? Ile ni nani kubwa imetumika pale, nguvu kubwa kwenye ile barabara. Mtu ana nani anarudisha tena maji kwenye barabara nani? Anakata, everybody is passing, alafu yeye anapita kama anaona maji na nani hapa, anapita huku pembeni na pikipiki anaondoka. Baada ya kumuona huyu mkulima, kwa nini unatuharibia barabara bwana? Mimi nawatolea mfano, nishai kufanya kazi nani huko nani Moshi. Wale watu wana machungu hatari. Nienda kwenye barabara, hata kama wewe ni mfanyakazi, anakuuliza, unafanya nini baba? Atasimamisha gari anauliza. Kwa hiyo naomba waheshimiwa madiwani tushirikiane. Ni nani sana? Kuna baadhi ya madiwani ambao tunaona tunashirikiana kwa kweli. Hizi barabara tunazojenga, yani sitokee kama mtego. Mimi najenga na nani nasimamia. Sio, yani ukitaka kunichunguza, sio kila muda na nani na vitendea kazi pale ofisini. Kama sasa hivi nimekaa zaidi ya miezi miwili sina usafiri. Nisaidie na wewe. Kama mtu anajenga vibaya, kwa nini ajenge vibaya? Kwa nini ajenge barabara? Kwa nini ajenge wakati na wewe unamuona? Tusaidiane kwa hivyo. Tukishasoma huu mpango, sisi tunasubiri hela ndio utekelezaji wenyewe. Kinachokuwa kikitokea, ukiona tuna nilichowasomea hapa tunakifanya, mtu labda anakuja kushangaa, anaona kama mbona anawekea karabati kwenye barabara yake, hela zinatoka wapi? Ipo moja maombi, kwa mfano barabara ambazo zimekatika, there is no way ukaziacha. Tunaandika maombi makao makuu, kama utaridhia tunapata hiyo pesa kwa ajili ya ku rescue hiyo situation. Ishatokea kwa Mheshimiwa Msamazi kwenye lile daraja. Tunayo maombi mengi ambayo tunaandika kila robo tunaambiwa tuandike hali ya barabara zetu na tunatoa mpaka gharama. Ninachokifanya sasa, kuna wakandarasi ambao wanachelewesha miradi. Wakichelewesha miradi ndio pale ninapopata pesa kwa ajili ya kurekebisha sehemu ambazo nakuwa naona zimeharibika. Hatuna sisi, hatukusanyi aina yoyote ya pesa mtaikuta pale TARURA zaidi ya hii nani, zaidi ya kusimamia huu mpango. Tukishapata mkandarasi ni kumsimamia, Kisha ametengeneza ile barabara. Akichelewesha muda ndio na ile ndio naikata uweze kutusaidia. Sina pesa nyingine. Utakuja ofisini utaniambia, nitashukuru. Kwa sababu ile eneo kama sijalijua nitalijua. Lakini maeneo mengi mimi nayajua. Asilimia kama 90 nafikiri na 95. Najua sehemu zote zilizokatika na kwa akili yangu ipo. Nikikata hapa kwa mfano kama sasa hivi na milioni najua kama 35. Mimi sitachonga barabara. Nitaenda kutengeneza kuweka makarabati sehemu ambazo zimekatika. Ni bora tuvuke.
Hatuna mahali pa kupeleka shida zetu. Wananchi wanataka kutatuliwa matatizo yao, hususan barabara. Hawana mawasiliano kabisa, mjini na vijijini tuna shida hii. Lakini tunapomwendea manager kama anavyojieleza, anajieleza kwa unyonge kama vile mtu anayeonewa. Kwa nini? Anataka aututumikie wananchi wa Tabora, lakini hana pesa. Lazima tufikie mahali tujiulize, serikali ilianzisha TARURA kama jawabu la kumaliza matatizo tuliyokuwa nayo wakati halmashauri zinaendesha shughuli za mabarabara. Leo anatuambia habari ya bilioni 1, si bilioni 2. Kilomita zote hizi alizotaja hapa 951. Hata kama kwa pesa hii, hata kama atafanya miaka 20 hawezi kumaliza hizi kazi. Kwa hiyo mimi nataka kuomba jambo moja, niiombe serikali, waandishi wa habari. TARURA ni chombo kizuri lakini ni mzigo kwa wananchi. Imeshindwa kutatua changamoto za barabara. Lazima tukiri hilo. Tunagombana na manager kila siku miaka yote, mimi huu mwaka wa 6. Kazi iliyopo mbele yake ni kubwa. Aliyemtuma kuja hapa Tabora hana hela. Hana hela. Na yeye anasema bado muda kidogo mtanitafuna. Sasa sisi leo hatukutafuni bwana, tunakuambia hivi kwamba manager, hakika yake tumekubali kwamba kwa pesa hiyo iliyoletwa Tabora Manispaa hatuwezi kuwakomboa wananchi. Hawana pa kupita, barabara zina muda mrefu, mvua zimenyesha sana mfululizo. Kwa maana hiyo barabara zimeharibika karibu zote. Tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano ikumbuke kwamba iliamua kuleta TARURA. Ni hivi tu karibuni mheshimiwa mwenyekiti hapo Mstahiki Meya amezungumza kwamba kwenye kikao cha mkoa wabunge walilalamika. Sasa kama mbunge analalamika, sisi tutafika wapi madiwani hapa? Serikali ina wajibu wa kuhakikisha kwamba inaondoa kero za barabara, na barabara ni sehemu ya maendeleo ya mwananchi. Kwa hiyo tuna tatizo la pesa, tunaomba pesa ziongezwe katika manispaa yetu ya Tabora. Bilioni 2 hizo zilizoletwa hazitoshi kukidhi kilomita mia ngapi? Kilomita 951 hazitoshi hata kidogo, ni kiduchu mno. Waziri mhusika tunamwambia kwamba aikumbuke Tabora manispaa, pesa iliyoletwa ni ndogo. Wabunge wamekuja hapa kwenye kikao nao wamelia kama sisi tunavyolia leo. Nani sasa ataweza kutatulia tatizo hili? Watatupiga madongo hawa wananchi, wanashindwa kuvusha maiti zao, magari ya nania ya kupeleka wagonjwa hayafiki, wanafunzi wanashindwa kwenda shule. Tukianza kuzungumza na manager hapa tunalia kwamba hawezi kutatua matatizo yetu. Mimi nichukue fursa hii kupitia kikao hiki kuiambia serikali ya Jamhuri ya Muungano na wizara inayohusika kwamba bado Tabora Manispaa tuna shida kubwa ya barabara za vijijini na mjini. Bajeti inayoletewa meneja wetu haitoshi hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Tunaomba kilio chetu wakisikie. Kama wajasikia wabunge wanapozungumza leo, watusikie na sisi madiwani wa manispaa ya Tabora kwamba tuna shida ya barabara, tuna shida ya barabara. Tunakuomba waziri mhusika usikie hiki kilio tunachokizungumza leo na mchana wa leo na hii siku ya leo, usikie kilio chetu kupitia vyombo vya habari ambavyo vimetuzunguka. Tuna msiba wa barabara, mawasiliano hakuna, pesa uliyotuletea haitoshi. Leo tumemwita manager hapa, anatueleza habari za budget. Hivi hao madiwani watakwenda kusema nini huko kwenye makata yao? Watakwenda kueleza kitu gani? Waeleze habari ya bilioni 1, waeleze habari ya bilioni 2. Nani atawaelewa kule? Wanataka kupita kwenye barabara, wanataka kuvusha maiti zao, wanataka kuvusha wagonjwa, wanafunzi waende shuleni. Watawaelewa hawa watu? Ndugu zangu, watatuelewa? Narudia tena, watatuelewa wananchi? Waziri mwenye dhamana, tunakuomba uikumbuke Tabora Manispaa, utuletee pesa. Hali ni mbaya, bajeti Mpa meneja wetu ni ndogo, tena ni kiduchu.